Ni biashara ipi ukifanya utaomoka sana? Kwa majina ni Njogu Surveyor. Sasa iko hivi wadau, ile biashara saizi 2024 unaweza fanya uomoke sana ni biashara ya information. Najua unashangaa biashara ya information. Sasa iko hivi, ukienda pale CBD Nairobi, ufungue ofisi na hii ofisi ni ya information, utakuwa una charge watu consultation, kuwapea information, utaomoka sana. Sasa hii biashara inaraniwa hivi, unafungua ofisi alafu na wewe unakuwa na point zote, unakuwa na ujumbe. Sasa kama ni ile bale imeingia Marikiti, uko na ujumbe such that wamadhe wakitaka watakuwa na kuuliza ni nini Marikiti imeingia, uko na that data that Marikiti kuna nguo za watoto bale 10 zimeingia, ama unakuwa na ujumbe una confirm that maybe kuna nini, kama let's say ni biashara ya laptops wewe unakuwa plug that unajua jana kuna nini, kuna roli mbili ziliingia za laptops ambao zimedeportiwa na hiyo shop iko maybe iko pale. Sasa ukikuwa na hiyo ujumbe information utakuanga juu sana, kwa sababu hata experts kama surveyors ama daktari huwa wanakucharge kwa information, kwa sababu daktari yeye ashasomea, anajua hiyo information, kwa nini tumbo yako inaungua, anajua hii heart yako kama iko na irregular beating ni nini tutaifanya. Yeye ni information ako nayo. Pia surveyor yeye anajua hiyo shamba, anajua due diligence iko wapi, na anaweza pata information akwambie, by the way, hiyo shamba yako maybe si best kununua kwa sababu ilikuwa na furugu ama iko hivi ama the next step ili shamba yako uweze kupata title deed unafaa kufuata step number 1, 2 and 3. Sasa ujue wadau, najua mtashangaa, ai, lakini you're not convincing. Tuko age of information, na ndio maana unakuta Gen Z lazima wafanye civic education at this moment. Chenye uwezi achana nayo na chenye ukifanya utaomoka ni kukua plug wa information. Once uko na information itakuanga salama. Ndio maana hapa channel unakutanga Njogu Surveyor, yeye anakuelimisha kuhusu his area of expertise ambayo ni shamba na title deed na mambo ya survey na nini, survey za mashamba. So ujumbe ni muhimu sana, na nitafurahia hapo kwa comment section kama kuna video ambayo tulisema five businesses ya Kenya ukianza utaomoka. Sasa tuangalie kama yenye inaitwa pharmacy. Pharmacy moja, kama una set up pharmacy unahitaji kujua where do I get my license, how do I operate, what do I do, where do I get medication na ni wapi nitaweka hiyo chemist. Unapata information. Sasa ya pili, tuende biashara ambayo tulisema ni ya timber. Biashara kama ya mbao unahitaji kujua nitanunua mbao wapi na nitauzia wapi, unapata information. Sasa kitu ingine, biashara ingine yenye tulisema utaomoka sana ni ya kuuza petrol. Ukiuza petrol ujue unahitaji kujua nitaset petrol wapi, tutafanya location analytics wapi, tujue magari fulani zikikuja zinahitaji kufuel in my gas station, na where do I get hiyo petrol at, how do I transport to the center, what collaboration do I do to other organization. So ujue wadau, this is of age information na huwezi kucheza na information. Ndiyo maana hapa Njogu Surveyor's office yeye atakuwa na kuelimisha, na kutoka leo nitakuwa na create live session every day, nitakuwa nakuja live one hour in a day, alafu Sunday tutakuwa tunakuja 2 hours, 2 hours. Nitakuwa nime create poster, jiprepare na swali, una confirm ni topic gani jioni tunaongea, unakuja unauliza swali na kujibu because tuko age ya information. Thank you.